Makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Tutampenda Samia, tunamzimia Samia.
Mama Samia, Mama Samia, Timotheo Mnzava, Hasani Mbwana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mpale, Comrade Julius Mndolwa, Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mpale, kaka yangu Bakari Mlua, wenye viti wote wa matawi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mpale na makatibu wote wa Chama cha Mapinduzi wa matawi ya kata ya Mpale, wenezi wote, mabalozi mlioko hapa, wanachama wote, wajumbe wa halmashauri kuu ya kata, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, nichukue nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi afya njema pamoja na nyinyi kuhudhuria siku ya leo. Kwanza niseme tulikuwa wengi ambao tumegombea, tulikuwa watu watano ambao tulikuwa kwenye kinyang'anyiro chetu kwenye kura za maoni ndani ya chama, lakini chama kina michakato. Kwenye sisi watano aliteuliwa mimi hapa, jina langu Hassan Saleh Mbwana, kuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na pia vile vile niwashukuru wenzangu ambao tulikuwa kwenye mchakato huu kwa kushirikiana kwa pamoja, tukashirikiana vema kwenye kinyang'anyiro hiki, na mpaka sasa pia bado naendelea kuwasiliana nao na wamesema wananiunga mkono, tuko pamoja na tunatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Vile vile ndugu zangu, tumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mama yetu kwanza ni mtu mwenye huruma na ni mtu mwenye maono na ana nia njema na hili taifa letu. Kwanza kumetungwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani nzuri ambayo ina tija na maslahi mapana kwa Watanzania. Ilani ile ina vipaumbele 9. Kipaumbele kimoja ni kuongeza chachu ya maendeleo kwa vijijini. Ndugu zangu, kwa hiyo ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ni ilani ambayo itatuangalia sisi hasa watu wa vijijini. Kwa hiyo tuendeleeni kumwombea mgombea wetu wa urais wa Jamhuri.